Umenitetea Mwokozi wangu, umenitetea Mwokozi wangu, kwenye shida ni Mwokozi wangu, kwenye tabu Mwokozi wangu, Yesu Bwana. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Yesu huyu ameniokoa. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Umeniokoa kwenye tabu. Oh, umeniokoa kwenye shida. Oh, umeniokoa kwenye jaribu. Oh, umeniokoa kwenye mauti. Yesu, haleluya. Amen, haleluya. Watoto, haleluya. Amen, haleluya. Kina baba, haleluya. Amen, haleluya. Vijana, haleluya. Haleluya. Kina mama, amen, amen. Kina baba, amen, haleluya. Oh, tumwimbie Yesu, tumwinulie Yawe. Mwimbie Yesu, tumwinulie Yawe. Tukufu wake Yesu, tumwinulie Yawe. Haleluya, amen, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, me, haleluya, me, haleluya, me, haleluya, me, haleluya, amen, haleluya. Oh, haleluya, amen, haleluya. Oh, tumwimbie Yesu, tumwinulie Yesu, alikotutoa Baba, tumwimbie Yesu. Umeniokoa na mauti, oh Mwana, umenitoa kwenye shida, oh Bwana, haleluya, ane, haleluya, oh haleluya, haleluya, Yesu, haleluya, Baba, haleluya, mwamba wa haleluya, haleluya, jemedari wangu, haleluya, oh haleluya, oh haleluya, Yehova, haleluya, na mfalme, haleluya, oh Bwana, haleluya, amen, haleluya. Umenitetea Mwokozi wangu, haleluya. Umeniokoa Mwokozi wangu, haleluya. Umenitoa kwenye shida, umenitoa kwenye tabu, umenitoa kwenye mauti, haleluya. Haleluya. Yesu, haleluya. Mfalme, haleluya. Mwamba, haleluya. Haleluya. Yehova, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ndugu zangu mpende sana Mungu we. Ndugu zangu mpende sana Mungu huyu aliyenitoa katika Misri, ai, tena akanisafisha Mwokozi wangu. Oh, amenitoa kwenye mauti Baba yangu. Oh, haleluya. Haleluya. Kijana, haleluya. Haleluya. Watoto, haleluya. Haleluya. Na babu, haleluya. Mama, haleluya. Dada, haleluya. Baba, haleluya. Ame, haleluya. Kwa Yesu, haleluya. Haleluya. Mwamba, haleluya. Yehova, haleluya. Mfalme, haleluya. Haleluya. Mwana, haleluya. Mwokozi wangu, medali wangu, kimbilio langu, ni wewe Baba yangu, ni wewe tumaini langu, ni wewe Mwokozi wangu, ni wewe nakupenda sana Yesu, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Mahali hapa nimekuja kukushuhudia, naendeleza ushuhuda huu mahali ulipo baba mama, ukakujenge ukakuguse. Badilika, dunia tuliyonayo inapita. Walee watoto wa wenzio kama jinsi wa kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nitaenda haraka. Siku moja nimuuliza babangu, baba, mama atarudi lini? Akasema mama yako atarudi mwezi wa 12. Basi nilikaa kwa hamu sana nikiuliza, nikamwendea mama mmoja aliyekuwa ameokoka, nikamuuliza eti leo ni siku gani na ni mwezi gani? Akasema ni mwezi wa 8. Oh. Kila nikikaa kama vile naongozwa, naenda nauliza. Kumbe nikienda kuuliza ni mwezi umeshapita. Basi ilivyokaribia mwezi wa 12, basi mwenzenu nikawa na shauku ya kwenda kumpokea mama. Basi siku hiyo niliamka, baba tena nikamuuliza, baba, mama anakuja lini? Akasema anakuja mwezi wa 12. Tena anakuja, alafu anakuletea nguo mwanangu, wala usijali kabisa. Kwa hilo tu, usijali. Yaani furaha niliyokuwa nayo mpendwa wangu, nilisema nikimuona mama nitamwambia mama, kwa nini umeniacha? Na kwa nini uniache nipigwe hivi mama? Kwa nini nichomwe moto? Kwa nini mimi nakosea tu peke yangu? Muda mwingine tu natumwa sahani, ikianguka tu chini, kosa, hauli siku 2 au 3 au 4, hauli nyumbani. Au watoto wake wakivunja sahani yoyote na nasingiziwa mimi, napigwa. Chochote, maji ya chooni yameisha, mimi ndo mchotaji wa maji. Mimi ndo mchotaji wa maji, mimi ndo mfanya kazi wa hapo ndani. Ukiangalia na umri wangu kuanzia miaka, mimi nimeanza kutumikishwa tu ni toka mama aliponiacha. Kwa sababu sikuwahi kumuona mama akinifulia mama wa kambo. Mimi nikijinyea na bebeshwa libeseni langu likubwa naelekea mtoni. Lakini ashukuriwe Mungu alinilinda. Alinilinda kabisa. Kuna mto ule ulikuwa na nyoka, ulikuwa na nyoka mchato mkubwa, lakini jina la Bwana libarikiwe, Mungu alininusuru. Basi nilikaa nikisubiria basi, nitakwenda haraka mtu wa Mungu. Nikasubiria basi la kwanza likapita, sikumuona mama, bali niona watu wengine wanakuja kupokea ndugu zao. Nikakaa tena, nikasubiri basi la pili likapita, sikuona mtu. Basi la tatu nalo likapita. Basi watu wakuwa wakinishangaa sana, macho yangu yalitazama kule dirishani. Yawezekana nilijua kwamba mama atakuwa amekaa huku dirishani akiniona. Hapana, ilishindikana. Basi ni basi la mwisho la 4 likapita. Maumivu niliyokuwa nayo huwezi amini mtu wa Mungu. Nilikuwa nina uchungu sio kwa kawaida. Nilikwenda nikapita kwenye shamba la mtu na nikachukua, nikang'oa karanga, nikatafuna, nikamaliza, nikapita kwenye kaburi la mama yangu kule. Lakini huku mama nilimuomba chakula, aliniambia nikaombe kwenye kaburi la mama yangu. Nilimwambia mama, mbona kina Grace umewanunulia nguo? Akaniambia hao ni watoto wangu. Kwa hiyo wewe unataka nikununulie nguo? Yaani mimi kununua nguo, bora hiyo hela nikaitupe chooni. Wakati wangu ulikuwa ni mgumu, watu wa Mungu. Yaani kuliko kunisaidia mimi, bora akaitupe chooni. Yaani wewe kwani ni mtu? Wewe ni mzoga tu wewe. Toka hapa. Kuna tusa alinitukana zito la nguoni. Toka hapa wewe una akili. Una akili kwanza, ona jinsi ulivyo unanuka. Mimi naweza kuwa na mtoto kama wewe. Naweza kuwa na mtoto kama wewe. Mtoto linanuka hili, nasubiria siku tu life. Hayo yote yalikuwa ni matusi yangu. Lakini watu wa Mungu, kile kitendo nilichoambiwa nikaombe chakula kwenye kaburi ya mama yangu kiliniumiza nafsi yangu. Nilichukua lile neno, jinsi ya kulipokea ilikuwa ni ngumu. Basi nilihisi kama homa kwa siku ile. Na ugonjwa wangu mkubwa wakati niko utotoni huko ilikuwa ni manjano, ni homa ambayo inakuja kwa ghafla, nachemka. Ikanivaa ile homa, sijui ni ya mapepo. Nikachemka, nikabadilika, nikaanza kubadilika kwa wanjano, macho, nini. Sasa mle ndani nikakoswa msaada, nani aniangalie?
Babangu ndo hivyo tena, kiamka ni pombe, anaondoka zake, siku ambayo hajanywa ndo hivyo atakuangalia. Basi maisha yaliendelea kuwa magumu sana, watu wa Mungu. Sasa siku mbili tatu sijala chakula. Naiona mauti inakuja sasa. Niko ndani. Sasa nikatoka kitandani, nguvu sina, nikaanguka. Sasa katika kuanguka ile nguvu tena ya kupanda niingie kwenye kitanda, nikajua akija hapa mama atanichapa. Nikaingia uvunguni mwa kitanda. Sasa kule ndo nilikuwa na unguruma, kwa mbali. Yaani kama kitu kinataka kukata roho ama mnyama yoyote anataka kukata roho, anaililia nafsi. Basi kaja mtoto wa yule mama, akaja mle ndani, akachungulia uvunguni, akasema Mungu wangu, Naomi anakufa. Akakimbia akamfuata mama. Baba alikuwa anapenda vilabu jamani, pombe, alikuwa na pepo la pombe, yaani atulii. Akamkuta kule, akamwambia baba, twende ukaone fulani, nimemkuta uvunguni mwa kitanda anaunguruma. Baba ghafla hapo hapo akaacha kila kitu chake akakimbia. Kuja akafika tu ananishika, ananitikisa, siongei, ananyosha mikono hainyosheki, anatikisa, sitikisiki, akawa anasikiliza, akaweka kichwa chake kifuani, akasema huyu mtu anataka kufa. Wakati wanazungumza hayo, mimi nilikuwa nawaona. Kumbe roho haifi, roho inakufa ni mwili. Yaani ndugu zangu, tuwe makini hapo. Tutahukumiwa. Tutahukumiwa. Kwa sababu gani? Roho, mimi nilikuwa nawaona mimi nilikuwa najiona nimekaa sehemu, ila wao wanapambana na mwili wangu. Wanapambana. Sasa wakati nikiwatazama, yani sijui nilikuwa nime, yani sijui nilikuwa nime, yani sijui nikupe mfano gani ambapo nilikuwa. Yaani sijui ulishawahi kuona kitu kama au mbuzi amekufa macho yake kama anatazama, au mtu aliyenyongwa. Mimi ndio hivyo nilikuwa naishirizia hivyo. Sasa nikawa naona kama watu wanashuka tena. Nyumba inakuwa nyeupe, inakuwa nzuri, wakati nyumba sio nzuri. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba wale watu wakaja wakanizunguka. Kuzunguka wakauzunguka na mwili wangu. Sijui walikuwa ni malaika, hata siwezi kuelewa kwa kweli. Siwezi kuelewa. Kwa wakati huo sikuelewa kwamba malaika ni wapi. Wakanigusa, alafu nikajikuta sasa hao watu wanang'ang'ana kufungua mdomo. Baba alichukua unga mbichi, huu unga hata uji haujachemshwa. Yaani akachukua maji na unga akakoroga, akakoroga, akakamata hizi taya za mashavu haya, akakamata akachukua kama kisu, niliona kama mwiko, akang'ang'ana kupanua mdomo wangu, maana kama vile nilikuwa nimekufa. Akaingiza akapanua, wakashikilia huku na kule, wakanimiminia uji. Maana yake nilikuwa naondoka kwa staili hiyo. Lakini Mungu huyu ni Mungu mwenye rehema. Ndugu zangu, watu wa Mungu, nilinyweshwa uji kikombe kizima mpaka tumbo likajaa, mbichi. Yaani nikaachwa kama lisali zima, watu wamekaa mle ndani wanajua nakufa. Basi wakakaa pale, baadaye jasho likaanza kunitoka, ndo narudi sasa hivyo. Likaanza kunitoka nilipopata ufahamu. Tena nisahau, nilipopata tu ufahamu, baba aliingia jikoni akapika chakula, lakini sikuwa na hamu ya chakula. Nilivyoshtuka nikasema, Mungu, hivi mimi ni wa kulowanishwa na uji mbichi? Rohoni naongea, japokuwa siwaongeleshi, rohoni naongea. Nikasema, Mungu, imefikia hatua hii, kwa nini usimrudishe mama? Au Mungu, suruhusu tu mimi niondoke. Kwa nini sasa, kwa nini narudi rudi? Maana nilikuwa nikipigwa kibao nazimia. Yaani nilikuwa nikishtuliwa kibao, nazunguka nazunguka. Hii kama kuna moto, kama kuna maji, mimi nitakapoangukia. Yaani nakuwa kama upepo. Naanguka pale pale. Itachukua masaa kuamka kwa sababu napigwa sehemu ambako ni kushtua akili yangu. Nilikuwa napigwa mashavuni au masikioni pa. Yaani kama radi imepiga, unashindwa kujua nyumba iko wapi, unaona kama nyumba zinazunguka, nyumba zinazunguka, kama kuna viti unaviona vinazunguka, kumbe sio viti, ni akili inazunguka. Basi watu wa Mungu, Maisha yangu yalikuwa magumu. Nilivyoinuka pale kulikuwa na kamba mle ndani. Niliwaza kujinyonga nikiwa na miaka 7. Nikasema hapa nikipata nguvu najinyonga, na iwe na isiwe. Akili yangu na ufahamu wangu wote uliwaza kwenye kamba. Sikutaka kuongea nao. Kwa matusi. Hata kama ukipata kibali chakula hicho chakula, yani unakula unatukanwa, hata chakula kiendi kinakomea hapa. Matusi, unatukaniwa mama tu yene, sije mama alikuwa amemkera, hata kama amemkera hayo ni mambo yao, mimi sikuwa nahusika huko. Alitakiwa watukanane wao kwa wao huko, lakini naingizwa mimi ambaye sina hatia. Basi maisha yaliendelea kuwa magumu. Namshuhudia Mungu kwa sababu alininusuru kwenye kifo na ningelikufa, lakini ashukuriwe Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Alisema na msiba ulikuwa ukitokea watu wanajua mimi nimekufa. Sasa yule mama, yule mlokole yule ambaye alikuwa ananisaidia hakuniona kama miaka 10 na kitu hivi toka nimeondoka mdogo. Nimekuja kwenda nyumbani 2020. Naona 2020 ndo nakanyaga nyumbani. Kwa hiyo watu walikuwa wakitambulishwa, mnamjua huyu fulani? Wanashangaa fulani. Si fulani, si tulivyoacha kumuona kwa sababu ya hali yake mbaya, tulijua amekufa. Sijafa, bado Mungu wa mbinguni ananitetea. Ndugu zangu, ni stori ndefu. Acha kwa leo tuishie hapa. Siku nyingine tutaendelea. Tutaendelea kwamba ni kipi kilitokea baada ya watu kusema mimi nimekufa. Mimi niko hai, sijafa. Mawazo ya wanadamu ni tofauti na mawazo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, amen, haleluya. Oni nakupenda Mungu wangu, hey, nakupenda Mungu wangu, hey, ulikonitoa mbali sana, ulikoniokota mbali sana, acha nikutumikie, acha nikufanyie kazi yako Baba. Haleluya, oh haleluya, kanisa haleluya, wapendwa haleluya, kanisa haleluya, wapendwa haleluya, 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 oh haleluya, haleluya, kina baba haleluya, mama haleluya,